Namshukuru Mungu sana kwa hilo ni kitu kizuri sana umeniuliza, na kila mtu ana stage za ukomavu wake katika wokovu. Na kuna mtu anaanza mwaka wa kwanza, kuna mtu anaanza mwaka wa pili, hawezi kufanana na mtu mwenye miaka 10 au miaka 20. Japo tumetofautiana neema, kwa sababu Mungu anaweza akakupa hekima moja ya ajabu sana katika kumjua yeye na kumuelezea. So mimi ukomavu wangu saizi nina 8 years na miaka 8 sasa hivi tangu nimempokea Yesu Kristo na kwa Bwana na Mwokozi wangu, la zaidi kumtumikia na kumhubiri Yesu Kristo ili watu waokolewe, watu wabarikiwe, lakini watu wamjue Yesu na maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu imenisaidia kuelewa nyakati tofauti tofauti ambazo tunazipitia kama wanadamu na kulibeba tatizo la mtu mwingine, kwa sababu huduma ya uimbaji ambao Mungu ameweka ndani yangu ni kama mhubiri ambavyo mchungaji anasimama madhabahuni, nasi pia tunasimama madhabahuni, lakini tunahubiri kwa njia ya kutoa melody, kwa njia ya sauti ya kuimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia hilo, shuhuda zile ambazo tunazipata. Kuna wengine wanatuendelea kutukomaza zaidi kimaombi kwa sababu wanakuja na matatizo, watakuja DM, watakuja inbox, atakupigia simu labda kama tumeacha kwenye interview fulani, atakuuliza maswali au atakwambia tunaomba uniombee. Kuna mwingine mimi napigiwaga simu, naomba uniombee. Unamuombea mtu yuko mkoani, mtu mwingine anakuambia mimi napitia kitu fulani, sioni mwanga, nashindwa, nimefika mwisho, naomba unishauri hata maneno mawili matatu. Kwa hiyo inaendelea kukukomaza zaidi kwamba okay, kumbe ninahitajika pia kwenye huduma nyingine mbali na kuimba. Wimbo wangu ulivyombariki, anahitaji kusikia hata nikimwombea au nikimtamkia kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni mshindi, utavuka salama, wewe ni shujaa, unaolipitia kuna watu walilipitia kwenye Biblia, kuna watu walipitia mateso makali sana lakini hawakuacha kumwangalia Mungu. Kwa mfano Ayubu, mateso aliyoyapitia lakini hakumkufuru Mungu, hakuweza hakutamka maneno machafu kwa ajili ya Mungu, lakini alirudisha sifa na utukufu kwa Mungu ya kwamba yote haya ninayopitia pamoja na yote ninayopitia, lakini bado Mungu ataitwa Mungu tu, bado Mungu ni Mungu. Siwezi kuona utofauti, amini hawezi kuongea neno baya kwa Mungu kwa sababu yote aliyokuwa nayo ni Mungu alimpa, na yote ambayo yanatokea anaamini ni Mungu na ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo ilinikomaza na imeendelea kukomaa zaidi kwa upande huo, kwa sababu nazidi kumjua Mungu kwa undani zaidi, kwamba kumbe kuna kitu zaidi ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu na kiendelee kunikomaza kwa ajili pia ya watu wengine, kwa sababu tunabariki watu, tunaponya watu, tunawainua watu, tunawafanya watu waamini kile ambacho tulichonacho, kwa sababu wanaamini tumembeba Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu na maisha yao pia. Yes. Kinachonifanya niwe Walter Chilambo wa kila siku, kwanza namshukuru Mungu sana. Cha kwanza mimi naamini ni kuwa committed kwa ajili ya huduma 100%. Nikisema committed kwa sababu nimeamua kumpa Yesu maisha yangu 100%. Mimi nafanya huduma. Huduma yangu mimi ni madhabahuni, huduma yangu mimi ni kuwahubiria watu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo Yesu Kristo aliye ndani yangu ndiye anayenikamilisha mimi kwa Walter Chilambo wa kila siku, ambaye siwezi kuteteleka, siwezi kusikia miluzi mingi, japo kuna muda inatuchanganya, lakini nitakiwa ufocus kumwangalia Yesu Kristo, nini anakuongoza, Roho Mtakatifu nini anakuambia, Roho Mtakatifu nini anakusemesha ukifanye ndani yako, ili uendelee kubaki na wewe mwenyewe, kwa sababu the more unavolishwa neno la Mungu, the more unavyosoma neno la Mungu na likakukaa, the more Roho Mtakatifu anavyokufundisha kulielewa neno la Mungu na kumuelewa Mungu, ndivyo unavyokuwa wewe. Kwa ndivyo na mimi ninavyobaki kuwa Walter Chilambo, kwa sababu nina kiu na ninatamani kuendelea kumjua Mungu zaidi ili niendelee kuwa Walter Chilambo. That means Walter Chilambo anabaki kuwa Walter Chilambo tu kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Huduma yangu ya uimbaji iko na ushuhuda mwingi sana, kwa sababu most of the almost nyimbo zangu karibu zote, chache sana ambazo huwa siimbi uhalisia wa maisha ambayo mimi nayapitia. Huwa nawaambiaga watu kila siku kwamba umaarufu sometimes ni mzigo wa mwiba. Unaweza ukaubeba, ukiubeba vibaya unaendelea kuchoma kila siku. So watu hawawezi kuona kama kuna mzigo na wewe pia umebeba. Umebeba mizigo ya watu, umebeba lawama, umebeba maneno mengi, umebeba kushambuliwa, umebeba kuna mengine unatupiwa maneno bana, kitu kibaya bana, wewe sasa ndio umeimbaje, mbona kama bana bana, yani kuna vitu fulani tunavibeba. So mbali na hivyo, lakini ukumbuke Walter Chilambo pia ni mtumishi ambaye pia nina familia, Ni mtumishi ambaye pia nimetoka kwenye familia fulani, ni mtumishi ambaye pia nina watu ambao wananitazama, nina ndoa, nina wazazi, nina wadogo zangu. Kwa hiyo zipo shuhuda nyingi ambazo mimi mwenyewe Mungu kuna mahali amenitoa. Na kwa nini naendelea kusustain na hauwezi kuona nikikwambia sehemu yoyote, kwa sababu si kila kitu nafaa kukizungumza mbele ya kamera, kukizungumza mbele ya TV kwa sababu ya maisha yangu. Otherwise imefika mwisho kabisa, Mungu ameshindwa kunisaidia. Lakini Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa kunisaidia. Na ndivyo ambavyo imani yangu inaniambia kila siku kumtumainia Mungu tu. So Mungu amenivusha kwenye kipindi fulani. Hata kwenye ndoa yangu pia kuna namna napitia, kuna mambo magumu sana ambayo nikikwambia unaweza ukakaa ukatoa machozi kwamba hey, okay, kumbe Walter anapitia kitu kama hichi. Lakini kwa sababu yupo Yesu Kristo ndani yangu, kwa sababu Mungu ambaye niliamua kumwamini ndiye niliyempa maisha yangu. Vitu vingine tunavichukulia easy, vitu vingine tunamwachia Mungu, tunaendelea kuomba na kumsubiri kwa wakati wake. So nikisema nizungumze yale ambayo amenishuhudia Mungu ni mengi sana. Watu, as you know, kwamba Walter Chilambo nimetoka kwenye maisha fulani ya kimaskini, maisha ya chini tu, lakini leo hii ni mtumishi wa Mungu, unanitazama, unanisikiliza, unabarikiwa, hujui historia yangu ya maisha yangu. Lakini pia nimepitia matatizo. Kuna sehemu nilikata tamaa kabisa na kusema kwamba sasa mimi natamani hata kufa, natamani hata yani nisingekuwepo. Yani unaanza kuwalaumu wazazi, lakini kumbe sio. Kumbe tumaini lipo, na tumaini ni Yesu Kristo tu pekee. Kwa hiyo hata mimi pia nilipitia kipindi cha njaa, mimi pia nilipitia kipindi cha kutengwa, mimi pia nilipitia kipindi cha kutupiwa maneno makali, mimi pia nilipitia kipindi ambacho yani kuna muda mwenyewe unaona sasa hapa maisha yangu sasa haya, sasa hapa sijui hata naenda wapi, sina elimu, sina nini, hivi nifanye nini? Unaona huoni mbele, hakuna hata mtu ambaye anakuambia neno nakupenda, hakuna. Hakuna mtu anayekuambia neno you can do it, hakuna. Hakuna mtu ambaye anakuambia neno nitakusaidia uvuke hatua fulani, hakuna. Kila kitu kinakutazama wewe. Nyakati za usiku mara nyingi huwa tunautumia sana kutafakari maisha yetu. Tunatumia sana kumtafakari Mungu. Tunautumia sana kujaji maisha yetu. Na hata kuna vitu vinatujia kwenye ndoto kwamba mimi nitakuja kuwa mtu fulani, nitakuja kuwa mtu fulani, lakini naendaje? Lazima tuwe na tumaini ambalo ni Yesu Kristo. Lazima tuwe na Mungu mwenyewe kutuongoza, kwa sababu maono yetu, maombi yetu, mahitaji yetu tunapaswa kumpa Mungu mwenyewe. So shuhuda zinatokeaje? Lazima ujue kuvuka hicho kipindi. Mungu hakutuweka tu, alituweka katika vipindi vyote, na sio kwamba hajui. Vipindi vyote vya mateso, vya kulia, vya kuumizwa, lakini bado still Mungu alivyo wa ajabu, anataka umwambie Mungu na kushukuru kwa kila jambo. Ndivyo ambavyo utapata imani na nguvu kubwa ya kuvuka katika mateso ambayo tunayapitia. So hata mimi pia nilimwambia Mungu na kushukuru kwa kila jambo, lakini nitazame, unikumbuke. Unapowazuru wengine na mimi pia unikumbuke, kwa sababu ninakutumainia wewe, kwa sababu ninakuangalia wewe, kwa sababu kiu ya moyo wangu na nafsi yangu na roho yangu natamani maji ya uzima yatoke kwako mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna mambo mengine huwa tunapitia watumishi wa Mungu ambao huwa hatuwezi kuzungumza kwa sababu ni very personal na yapo kwenye familia sana, lakini vitu ambavyo tunavipitia au ambavyo mimi nimevipitia, inawezekana kabisa kuna watu wanavipitia, na ninaamini kuna watu wanavipitia. Ujue kila mtu anakuwa na kiu ya kitu fulani. Unaweza kwa walio kwenye ndoa, mtu anaweza kawa na kiu ya jambo fulani, na kiu labda ya kujenga, na kiu labda anamtumaini Mungu katika kupata watoto, anamtumaini Mungu aishi maisha mazuri, biashara, kazi, anunue gari zuri, familia iende poa, watu wale, wasome, watoto, everyone anakuwa na matumaini yake fulani. Namshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa kipindi almost 6 years now ni tangu nipo kwenye ndoa na Mungu kuna kipindi alinipitisha ambacho miaka miwili nyuma alinipitisha kipindi ambacho sikutegemea kama naweza nikakivuka, lakini ndicho kipindi ambacho kilinikuza zaidi kiimani, na nafikiri ndicho kipindi ambacho niliandika nyimbo nyingi sana ambazo zilikuwa very strong.
Kuna kipindi nilikuwa naona kama nampoteza mke wangu, nilikuwa naona kabisa kama nampoteza mke wangu. Hii sikuwahi ongea popote, lakini ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha hatari sana kwangu. Ni kipindi ambacho shetani alikuwa amekuja kwa namna tofauti sana. Naamini kuna watu wanapitia vitu vizito sana kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye mke na mume. Wanapitia hasa kipindi ambacho mnakuwa mnahitaji jambo fulani, mnahitaji mtoto, mnahitaji Mungu awabariki, mnahitaji uponyaji wa Mungu, mnahitaji mpenyo fulani na hamuoni mwanga. Kipindi hicho nakumbuka wife alikaa almost miezi miwili kama sio miwili na nusu hospitali. Na hiyo sikuwahi ongea, alikaa kwa muda mrefu sana, lakini ni kipindi ambacho nilikuwa naona da, mbona huyu mtu nampoteza. Nampoteza. Sitaki kusema what exactly, lakini nilikuwa naona nampoteza kabisa. Lakini ni kipindi ambacho nilikuwa, unajua unapofika mwisho ndipo Mungu anapoanzia. Mawazo yetu yanapokuwa yamefika mwisho ndipo Mungu anapoingiza nguvu yake na kukusimamisha. Fikra, akili zetu, hatua zinapofika mwisho kabisa ndipo Mungu anapoanzia pale. Lakini pale watu ndipo ambapo huwa hatutambui kwamba Mungu yupo. Ndipo ambapo tunamshambulia Mungu kwa lawama. Lakini ni kipindi ambacho nilikipitia, nilikuwa natamani kumwambia Mungu tu asante. Ni kumwambia Mungu tu nashukuru. Ni kumwambia Mungu sifa na utukufu upewe wewe Yesu Kristo. Ni kumwambia Mungu ya kwamba heshima ni zako, kwa sababu hata hichi ninachokipitia ninaamini kabisa umenipitisha, umenipa, unakifahamu, kwa sababu unajua nikiwa mtumishi wako basi nitakivuka. Kwa hiyo kuna njia, kuna ulinzi wa malaika, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu ambayo ilikuwa inaniambia you can do it. Unaweza kuvuka, unaweza kusimama tena, mkeo anaweza kuponywa tena, mume wako anaweza akaponywa tena. Hicho mnachoniomba msikihitaji kwa wakati wenu. Hicho mnachoniomba msikitake kwa majira yenu. Hicho mnachokitaka nitawapa kwa wakati wangu na kwa majira yangu ambayo ni sahihi, na itakuwa baraka na ni ya kudumu. Hivyo nilijifunza kumsubiri Mungu, ninajifunza kufurahi, ninajifunza kila siku kumshukuru Mungu hata kupitia huduma yangu ya uimbaji ya kwamba Mungu, you are the best. Mungu, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yesu ambaye ninakutumikia, utanivusha katika hichi kipindi kigumu ambacho nakipitia. That means natoa hizo nyimbo zinaitwa Mambo Yatakuwa Shwari. Kuna namna tunapita nyuma ya pazia, kuna namna tunavushwa, kuna namna tunatembea kwenye moto ukiwa peku, unakanyaga moto, unaumia, misumari, mishale inaingia kila kona, lakini unamwambia Mungu, ninaamini utanivusha kwenye huu usiku wa manane na nitaiona nuru kesho yangu. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi huwa namwambia Mungu asante kila siku, alinivusha hapo. Mke wangu mzima, mimi mwenyewe mzima, na tunamtumainia Mungu kwa baraka zake na neema yake, tutakuwa blessed one day. Ya, kuna kipindi kiukweli kabisa unapita mambo mazito mpaka unasikia kukata tamaa hata wewe mwenyewe. Kuna kipindi I'm sure kabisa watu wangenisikia tena kwenye Bongo Flava. Nafikiri watu wangenisikia tena kwenye Bongo Flava. Ilikuwa miaka kama 4 nyuma hivi. Watu wangenisikia tena kwenye Bongo Flava kama sio mtumishi wa Mungu na baba na mchungaji wangu Pastor Huruma Enos Nkone chini ya ambaye ni mchungaji mkuu kanisa la Victory Christian Center Tabernacle. Kama sio kunitia moyo na wachungaji na kutuombea, kutufundisha maneno ya kichungaji, kutufundisha maneno ya kimungu, kutufundisha ujasiri na imani na tumaini, kumtumainia Mungu juu ya maisha yetu, I think ningekuwa nimeshaanza ku fall back, kwa sababu kuna namna unakuwa unategemea sometimes. Mimi ni mwanadamu na of course kwenye Biblia inasema mtegemeaye mwanadamu na huyo amelaaniwa, amekwisha kulaaniwa, kwa sababu hamwangalii Mungu, lakini amtegemeaye Mungu yuna uzima wa milele. Kwa hiyo Kuna muda unakuta unafikiria akili zako, unamtegemea mtu fulani au labda unategemea baada. Unajua mimi nilikuja kwenye gospel nikategemea support kubwa, nikategemea hakutakuwa kuna unafiki sometimes, hakutakuwa kukosa upendo, hakutakuwa kuto kusapotiana, hakutakuwa kuinuana kiroho. Unajua unapotoka ni mdhambi, unaamua kumpa Yesu maisha yako na unatamani kukua katika wokovu, unakuwa unatumaini watu waliotangulia ukiwauliza ama kuwashirikisha ama kuwataka wasogee karibu, wakikuacha mbali, unaanza kujiuliza sasa kama sasa ndo nakuja huku tena ndo nawekwa tena pembeni tena nikue kiroho ili nikae nao karibu, sasa kuna umaana gani tena wa kuokoka? Kwa hiyo hiyo vitu vinarudisha sana nyuma, lakini pia kuna muda unaimba unaona, mbona mimi sioni chochote, mbona si feel kitu, mbona Mungu anafanyaje vitu vyake, mbona huku tulikuwa oya oya. Lakini baadaye Mungu akanipa, akanisemesha mwenyewe ya kwamba natakiwa kumtumikia yeye na sio kuwategemea watu. Natakiwa kumwangalia yeye na sio kumtegemea mtu. Vitu vyangu napaswa kumwambia Mungu mwenyewe na sio kumwambia mtu ili anisaidie. No, natakiwa kumwambia Mungu mwenyewe kwamba hapa nimekwama, nimefika mwisho, sioni support, sioni upendo, sioni media, sioni mtu yoyote, sioni Onefmtz akiongea chochote kwamba wote njoo tupige kitu fulani, njoo tupige nyimbo. Hakuna. Uoni mwanga. Yaani unaona watu wachache, unaona waliokuzunguka wako. Yaani unaona kila kitu hakiendi. Lakini ukiwa na moyo mdogo unakosa tumaini. Hata watu I hope watu wengi sana huko wanaokosa maneno na kata tamaa sana, lakini nakuhakikishia kwamba ukitulia na Mungu wala uhitaji neno la mwanadamu mwenzako kukwambia sijui na nini. Mungu atakufundisha kwa sababu Biblia inatufundisha vitu vingi, ina maarifa mengi sana. Kwa hiyo ukishamjua Mungu na ukasoma neno lake vizuri, maarifa ambayo atakuingizia na Roho Mtakatifu akikuongoza, utajikuta hakuna kitu kinachokushinda kwa sababu utakuwa unaenda kwa ajili ya neno. Yaani ukiona unapitia kitu fulani, neno linakuambia hivi. Ukiona unapitia moto, neno linakuambia hivi. Ukiona unapitia misukosuko fulani, neno linakujibu hivi. Kwa unagundua okay, kumbe niko kwenye right choice kabisa kumtumikia Mungu. Yeah. Kwanza kabisa kwenye maisha yangu sikuwahi kufikiria kujiua. Hilo nafikiri ni kosa kubwa sana, hilo naweza nikawa nimemkosea Mungu pakubwa sana. Lakini pia hata watu wanaojiua kuna muda unaweza ukakaa kwenye kiti chake usimlaumu sana, kwa sababu pia hujui naye alipitia nini mpaka alikosa mtu wa kumwambia usifanye hivyo, ikafikia hatua akajimaliza mwenyewe. Lakini pia sio kitu kizuri, kwa sababu Mungu hatuambii sisi tujimalize wenyewe. Yaani sidhani kama Mungu anaweza akakwambia ni mkichoka mjiue. Hapana. Yaani haijafikia hatua matatizo yakawa hivyo kiasi kwamba mpaka unafikia hatua hiyo. Though mtu ambaye anafanya hicho unaweza ukavaa kiti chake, unaweza ukavaa kiatu chake, ukakalia kichwa kiti chake ukaona, hey, huu moto hapa ni mkubwa huu, kwa sababu kuna watu wanapitia vitu vizito sana. Unaweza ukajiona unapitia matatizo, unaweza ukajiona unaumwa. Wewe nenda kwenye mahospitali tu ndo utatoka hapo hata hutaki hata Panadol. Unaweza ukaona una matatizo, kuna sehemu unapelekwa, yani unatoka hapo umeinuliwa kiroho kwamba okay, kumbe mimi Mungu ananipenda kiasi hichi. Kumbe kuna watu wanapitia mazito. Kwa sometimes tunajielezaga tu hapo, oh, mimi nimepitia sana. Kuna watu wanapita, wanafikia hiyo hatua. Lakini si njia sahihi ya kusema kujiondolea maisha. Si njia sahihi, kwa sababu yupo tumaini. Tumaini lipo. Tumaini ni Yesu Kristo mwenyewe. Tumaini ni Mungu. Kwa sasa yani tukifikia hiyo step, that means wewe uende kanisani, that means wewe uabudu, that means wewe husikii neno popote, that means hata nyimbo za injili basi kusikia hata kwenye boda boda. That means yani umefika hatua ya mwisho, yani hata huna hata rafiki. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kitu ambacho natamani kukwambia ni kwamba usifikie hayo maamuzi. Kitu ambacho natamani kukwambia, usifike hatua ya mwisho ukachukua maamuzi ya kujiondolea uhai wako kwa sababu ya matatizo madogo madogo, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya eti umetengwa, eti kwa sababu eti wazazi, familia hawajataka umuoe au uolewe na huyo mtu, kwa sababu labda yani watu wako wa karibu wamekuumiza, kwa sababu kuna mtu ulimwamini sana hajafanya vile, hajaenenda sawa sawa na kile ambacho mlikuwa mmeplan, eti unajiondolea uhai. Hapana. Focus kwenye maisha, mtafute Mungu kwa bidii, atakupa maarifa, atakupa vya kufanya, maono yako, kwa sababu kila mtu ako na kusudi ndani yake. Kila mtu ana kusudi la Mungu ndani yake. Lijue kusudi la Mungu ndani yako, hautaweza kufanya hicho kitu hata siku moja.
So siwezi mimi nikafikiria kujiua ama siwezi nikakushauri wewe ujifikirie hicho, kwa sababu tumaini lipo. Mtumishi hapa anasema neema ya uimbaji kama imefika mwisho nitafanya nini? Yaani mimi hiyo roho ya kufika mwisho kwanza naikataa kwanza. Roho ya uimbaji kwamba eti yaani imefika mwisho, hapana, naikataa kabisa. Mimi naamini mimi ni chombo cha Yesu Kristo na ni mtumishi wake, ili ni hekalu lake. He can do anything kwangu, lakini naamini Mungu amenipa hicho, but huwa vinafikaga mwisho. Nitakuwa mtu mzima, Mungu akinipa maisha marefu, nitakuwa mzee, siwezi kuimba wakati wote. Naamini Mungu atanichagulia njia sahihi. So itakapofika wakati wake, huduma unaona kabisa automatically wewe mwenyewe utaona sasa hivi siwezi imba, sasa hizi hebu ngoja nifanye kitu kingine. Kwa hiyo naamini Mungu atanipa kitu cha kufanya. Sidhani kama nitakosa kitu cha kufanya. Yeah.
Nyuma ya Walter Chilambo, nani ana nafasi kubwa zaidi ambaye ana support na kuweza kumfanya au kumkamilisha basi Walter Chilambo basi tunayemfahamu sisi kuwa hivyo?
Nyuma ya Walter Chilambo, watu ambao wananifanikisha kwanza ni Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu ambaye amenifanya kuwa hivi. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kiko nyuma yangu. Na kitu cha pili, familia yangu ikiongozwa na mke wangu, amekuwa akiniombea sana, amekuwa ni mke mzuri ambaye anapiga magoti kwa ajili ya huduma yangu ya maisha, familia, mikakati, maono. Ni mtu ambaye ndo rafiki yangu ambaye nyuma yangu yupo kwa spidi sana. Lakini pia tuna wazazi, wazazi ni watu ambao wananitia moyo sana. Mara ya kwanza sikueleweka wakati naanza kuokoka, kumtumikia Mungu, sikueleweka kabisa. Yani mimi kama mama yangu, yani ni mtu ambaye alikuwa anasema, yani wewe sasa wewe unataka kufanya vitu gani, umeacha huku hela, unafanya nini? Sikuweza kumlaumu kwa sababu ni kweli sehemu ambako nilikuwepo kwenye Bongo Flava, nilikuwa napiga hela, mama alikuwa anaenjoy vizuri. Lakini right now anaenjoy vizuri zaidi kwa sababu vitu vya sasa hivi vina baraka zaidi. Kwa hiyo mamangu sasa anaenjoy zaidi, anafurahia wokovu wa mtoto wake. Hakunielewa mara ya kwanza, lakini sikumkataza kwa sababu sisi tulikuwa kwenye imani nyingine, na mimi nilimwachia Mungu abadilishe mawazo yake na akili yake, lakini right now tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Familia yangu, wazazi wangu ni watu ambao kipaumbele sana cha mimi kusimama kwenye huduma yangu na kusustain, kwa sababu naamini wananiombea, wananitia moyo, nikitaka kutoa wimbo mpya nitawauliza. Lakini kitu kikubwa tena, hiki ni kikubwa sana, the best mchungaji wangu Pastor Huruma Nkone ni mtu ambaye ananitia moyo sana. Ya Pastor Samuel, Pastor Halamela, Pastor watumishi wa Mungu ambao niko nao kwenye kanisani ni watu ambao wananitia moyo sana, ni watu ambao wananifanya nifike kanisani, ni watu ambao wananifanya nimpende Mungu. Baba huwa ananitia moyo sana. Baba mara nyingi ananiambia utakuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa mchungaji wewe. Lakini naambia baba wewe kuwa tu mchungaji. He's my friend. Kwa hiyo nimemfanya kuwa rafiki yangu ili niendelee kujifunza mengi, niendelee kuchota baraka kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ni watu ambao wananifanya mimi huduma yangu inaendelea kwenda mbele. Kila ninapomuona madhabahuni anahubiri, na mimi nasema one day I hope na mimi siku moja nitasimama madhabahuni, kuna kitu cha tofauti nitakifanya. So mkadiri ya Mungu atakavyo niongoza. Yeah. Nitafanyaje kama mmoja kati ya marafiki zangu akageuka kuwa adui? Kwanza nitamwacha aende, kwa sababu tayari ameshachagua njia ya kuwa adui yangu. Lakini ninamuhitaji sana kwa sababu uwepo wake utanifanya niwe makini, uwepo wake utanifanya nipambane sana, uwepo wake utanifanya nione kile ambacho nilikuwa sikioni wakati yupo. Biblia inasema hivi, mpende adui yako kama unavyoipenda nafsi yako na kuwaombea. So, ombea adui yako aishi miaka mingi, ili unapofanikiwa yeye ajionee kwa macho. Just pray for your enemies. Ulazima wa kuwasamehe maadui zetu upo, tena upo kwa 100% kabisa, kwa sababu Biblia inatutaka tusamehe na tusamehe 7 mara 70. Kwanza msamaha unakupa uponyaji wewe mwenyewe unayesamehe, na ukisamehe wewe mwenyewe unakuwa uko huru ndani yako. Ukisamehe wewe mwenyewe unakuwa umeponya majeraha ndani yako. Ukisamehe wewe mwenyewe Ni faida ya kiafya kwako, kwa sababu unapobaki na uchungu ndani yako, automatically pia wewe mwenyewe unaweza ukadhoofu hata afya, kwa sababu una hasira, una uchungu, una makasiriko ndani yako. So unaposamehe inakufanya moyo wako unakuwa uko wazi, uko open, uko tayari kupokea vitu, unaweza ukafikiria vitu kwa ukubwa zaidi. So we have to forgive them kwa sababu ni uponyaji pia ndani yetu. Lakini Biblia pia nayo inataka tusamehe. Mungu anataka tusamehe, kwa sababu wewe usiposamehe hata Baba wa mbinguni hatakusamehe. Nimezaliwa kupambana na sintokata tamaa, haijalishi ni mangapi ninapitia yakaniumiza. Oh, najua vita si ndogo, vita si ndogo, ila kwa Mungu hiyo vita ni ndogo. Bado kidogo, muda kidogo, Mungu ataniheshimisha. Bado kidogo, ndo maana bado sijachoka mikwangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika. Leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Eh Bwana, God bless you so much. Walter Chilambo hapa, mtumishi wa Mungu, ninasikiliza na kutazama 1FM.